Mimi binafsi nimejionea faraja kubwa mno kuona ndani ya manispaa hii kwa kweli Mheshimiwa Rais nayo anaendelea kuitendea haki juu ya miundombinu ya sekta hii ya barabara. Na ndiyo maana leo hii Mheshimiwa Rais ukiacha kwenye ujengaji wa barabara kuu, lakini pia amekuja na azma ya kwamba mitaa yote ambayo wanaishi wananchi lazima izipeleke barabara za ndani. Na ndiyo maana barabara yetu hii, kama taarifa ambayo amesoma meneja wetu wa TARURA wa manispaa yetu hii ya Musoma, ya kwamba hii ni barabara ni miongoni ambazo zitajengwa kwa viwango vya lami na zitajengwa katika ubora na uhalisia wa hali ya juu. Na kwa kweli mimi binafsi nimejionea hayo. Nimeenda katika eneo ambalo tumeenda kuangalia ujengaji na utekelezaji wa ubora wa mradi huu. Kwa kweli mradi umetengenezwa katika viwango vya hali ya juu na viwango vilivyo bora. Naomba pigeni makofi mengi sana. Ndio wenyewe ambao wamepewa dhamana ya kuhakikisha barabara zote za vijijini pamoja na mitaa yetu na madaraja kuhakikisha wanayajenga katika hali ya ubora. Na ndio maana serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwaamini, inaendelea kuwapa dhima hiyo ya kuhakikisha maeneo yote ambayo yanahitajika kujengwa barabara za viwango, basi wenzetu wa TARURA wanazisimamia. Uhuru wenzangu kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu kwa kina, tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali, lakini pia tumeangalia ubora wa utekelezaji ulivyotekelezwa. Na mimi nimefarajika hapa kuona vile vifaa ambavyo tulitakiwa kuwa navyo juu ya ukaguzi wa miradi kwa kweli vimefuatwa kwa uhalisia na kwa utekelezaji wa hali ya juu. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya utekelezaji wa ujenzi ya barabara yenye urefu wa kilomita 0.7 ndani ya eneo hili. TARURA oye!
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, kwa mwaka wa fedha 2024 2025, ofisi ya meneja wa TARURA wilaya Musoma ilitengewa kiasi cha milioni 760 fedha za tozo ya mafuta, yani fuel levy, kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Nyabisare Mahakama Kuu ya Kanda Musoma mita 700 kwa kiwango cha lami. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2025, mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyabisare Mahakama Kuu Kanda ya Musoma yenye urefu wa mita 700 kiwango cha lami utagharimu jumla ya milioni 697,396,000 bila senti. Lengo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, lengo la mradi huu ni kuunganisha kata ya Bweri na Lwamlimi ili kurahisisha mawasiliano na upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii. Utekelezaji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025, ujenzi wa barabara ya Nyabisare ulianza tarehe 8 mwezi wa 10 2024 na unategemewa kukamilika tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Kwa sasa hatua ya tabaka la Moram G7 na G15 imekamilika. Tunategemea kuanza hatua ya tabaka la Moram G45 na maeneo mengine. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.